Kama vile ulivyosema shekhe, mtu atakayemwingilia mke wake wakati ada yake haijakamilika kupata madhambi. Sasa nauliza, madhambi hayo tunayopata kupitia wake zetu wakati tukiwaingilia wakiwa kwenye bado endelea na ada, kuna toba maalum ya kuomba kusamehewa hili tatizo?
Toba ni ile ile tu, toba ni kurudi kwa Mola wako. Anauliza huyu bwana yule, tumemzungumza mtu, kuna baadhi ya watu wana hujikuta wakaingia katika dhambi aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, kwamba mkewe amekuwa katika ada ya mwezi, alipomaliza kabla hajakwenda kukoga akakutana naye, ama yupo katika ada ya mwezi lakini kuna wakati pale ilipokuwa haitoki naye kashikwa, akamwambia mkewe akutane na mkewe, pengine basi na kujua, akampa haki ya ndoa mumewe. Sawa. Tumesema kwamba huyu anapata dhambi kisheria, ndivyo anapata dhambi kwa sababu kama anajua manake, kwa sababu kuna kufanya kitu kwa kujua na kutokujua. Sawa. Kama hajui pia kuna sababu zinazomfanya asamehewe kwa kutokujua vile vile. Sishaelewa? Maana usije kasema mtu akatoka hapa akasema mimi sijui bwana, bado sijasoma kipengele hicho. Kutokujua vile vile kuna vigezo vya mtu anahesabika kwamba huyu hajui. Sawa? Kwa mjini hapa kuwa wewe hujui ni uzembe wako manake, wala kisheria hauna sababu inayokufanya usijue. Sawa sawa. Kwa hiyo huyu amekutana na mkewe wakati hajajitaharisha, manake amepata madhambi. Je, kuna toba maalum ya kufanya? Toba ni ile ile, kurudi kwa Mola wake, kuacha dhambi anayoifanya, kujutia na kutokurudi tena, kufanya istighfari, na ile toba yake aiwekee kitu kingine katika badala ya ile kile kibaya alichokuwa nakifanya. Si alikuwa akifanya dhambi ile, aitengenezee halali yake, sasa sio dhambi tena, na ajitoe katika mazingira. Yaani kufanya vyote ambavyo vinamtoa mtu katika mazingira ya kurudi katika ile dhambi tena. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote, ni wewe mwenyewe tu unaombaje toba yako. Sawa sawa, nadhani nimekutosheleza. Basi inshallah tusimamie kwa hapo leo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil.